Leo kutengeneza sitemap kwa ajili ya blog yako. Usisubscribe kwa channel yetu kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tunakwenda kujifunza. Utakachotakiwa ukishafika kwenye Google, utakiwa kusearch website yoyote, utaandika au utakiwa kusearch utasearch blog site map generator. Ya, utaandika blog sitemap generator, kisha utakwenda kusearch ili kwamba tuweze kutengeneza. Hii ni jambo zuri kwa sababu ni kwamba blog yako inapatikana kwenye Google na uweze kufahamu blog yako. Natakiwa uchukue hatua hii ili kwamba uweze kutengeneza blog kwa ajili ya blog sitemap kwa ajili ya nani. Sasa tunakwenda kufungua hii link ya kwanza ambayo iko hapa. Tunafungua link namba 1. Yeah. Zipo nyingi hapa, utachagua best option kwa ajili yako. Lakini kama una ile nzuri ambayo unaweza kuitumia basi unaweza ukachagua, na tunaweza tukachagua tukapima kujaribu kutumia nyingi nyingi tu kadri tunavyoweza. So ukishafika kwenye ubao huu kama unavyoona, utakachotakiwa kuweka ni address ya blog yako, address ya blog yako au website yako, na utaiwekea kwenye hili eneo hapa, kwenye hichi kisanduku, hichi kibox hichi hapa. Kwa hicho kisanduku ndicho kisanduku ambacho tunaweza kuweka address ya blog. Sasa kuna blog ambayo tulitengeneza kwa ajili ya mfano, ilikuwa inaitwa mfano mpya. So tunakwenda kuweka hapa, tuna edit kwenye ile blog ya mfano mpya. So tunakwenda kuitengenezea a sitemap page, a sitemap. So tunakwenda kuandika mfano mpya. Okay, tumeandika mfano mpya .blogspot.com. Ukishamaliza tu kuandika hivyo, unatakiwa kubonyeza kitufe cha generate hicho ambacho kipo hapa chini cha blue, cha rangi ya blue, ili kwamba uweze kugenerate sitemap kwa ajili ya blog yako. Kwanza change language hapa na okay, sorry kidogo, ngoja turudi nyuma kidogo kwa sababu naona simu yangu inazingua, ila sio issue. Tutakwenda kufungua ile link ile ile ya kwanza ambayo tulitengeneza, tuli click, sorry, sio kutengeneza, tuli click mara ya kwanza, ndio ambayo tunakwenda kuifanyia kazi.
Nilivyokuelekeza, utakiwa ujaze address ya blog yako hapa, ujaze address ya blog yako hapo ya, na kisha utagenerate hapa. So tunakwenda kuedit hii address ambayo ipo hapa, tunakwenda kuweka mfano mpya ya inakuwa okay. Tumeshaweka mfano mpya .blogspot.com. So tunakuja kuclick hapa kwamba tuweze kugenerate hiyo sitemap address kwa ajili ya kwamba Google wao wanaweza kufikia blog yako na hata watu wakisearch waweze kuonekana kwenye site zake. So tunakwenda kuclick hapo tu kwenye kitufe na inaanza ina generate. Kama unavyoona tayari ipo tayari, kama unavyoona hii hapa kwenye hichi kibox hichi cheusi hapa, hapo hapo ndipo ilipo. So utakwenda kuikopi na kuonyesha moja kwa moja jinsi ambayo unaweza kutumia kuweka kwenye blog. So utakwenda kuikopi, yote kama haijawa sawa hii. So utakachotakiwa ni kukopi hii hapa, hizi kodi ambazo ziko humu ndani hizi ni kodi fupi sana tu. Hii hapa utachukua kuanzia hili eneo hapa, chukua kwanza user agent hii hapo ambayo iko hapa ndani. So unakwenda kukopi, tunaikopi ili kwamba tuende kuweka kwenye blog yetu, kwenye blog yote ambayo umetengeneza ya tayari imesha copy. Kinachofuata ni kwenda kwenye blog, kwenye blogger, ili kwamba niweze kuweka sasa niweze kuweka hii address ya sitemap kwenye blog yangu ambayo nimeitengenezea. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu hii kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakufaa ewe blogger, hata YouTuber pia kuna mengi mazuri ambayo yanakufaa. Usisahau kusubscribe tu kwenye channel hii kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo utakwenda kujifunza. Mimi naitwa Dux Tahï Pro na kila mara nakwenda nafundisha fundisha mambo ambayo yanahusu blogging. So utakachotakiwa ni kwenda kwenye blog umeitengeneza. Hapa tunakwenda kuchange blog kwa sababu tuna ile ambayo tuliandaa kwa ajili ya mfano huu, na ileta mfano mpya ndio ambayo tulikwenda kutengenezea. Hiyo hapo mfano mpya ndio tulikwenda kuitengenezea ile sitemap. Inatakiwa ujue na sehemu gani ambayo unakwenda kuiweka. Ukifika hapa kwenye blog yako utabonyeza kwenye hivi vidoti vitatu upande huu, Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza utaenda kwenye settings hapa, kwenye settings, kisha click kwenye settings. So unakwenda kuweka kwenye blog yetu ilikuwa inaonekana kwenye search result. So unakwenda kushuka, unashuka chini, unashuka chini kabisa, unashuka, unashuka, unashuka mpaka chini kabisa, unashuka, tunakwenda kushuka mpaka eneo hili hapa ya hii sehemu ya robot, eneo hili la chini kabisa. Tunachotakiwa ni kuwasha hiki kitufe, hichi kitufe unatakiwa ukiweke on. So unakwenda kukiweka on na kiwasha, na kisha kiwasha utatakiwa uclick sasa hapa hapo, ili kwamba tuweze kuweka ili ambayo kuja nayo. So utakwenda kuipaste kwenye ili eneo, tuna paste ile sitemap ambayo tulichukua, na tukisha paste kisha tutakwenda kuhifadhi mabadiliko. Tubonyeza hapa hivyo, na kisha hivyo utakuwa umemaliza kutengeneza sitemap na kuweka, na kuanzia hapo blog yako inaweza ikawa inaonekana kwenye search result kwenye Google, watu wakitafuta maudhui yako yanaweza kawa yanapatikana. Naitwa Dux Tahï Pro, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu FYIP Marketing, sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja. Kwa hiyo unatakiwa subscribe ili kwamba uwe wa kwanza kuyapata yote, usiwe unakosa. Tunakusihi kwa sababu mambo ya blogging tume kidogo tunayaweza. Kwa hiyo tuna videos nyingi ambazo tumezitengeneza kwa ajili yako uweze kujifunza, uweze kuenjoy siku yako, na usisahau kusubscribe kwa sababu mengi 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 mazuri yanakuja. Heri usubscribe kuliko kuto subscribe na unakosa videos zetu. Asante, tukutane katika wakati mwingine.